Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe ni 11 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, ilivyo ada, naanza kukufungulia kurasa kabisa mezani hapa na hili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba kocha wa Kaizer Chiefs aomba kazi Simba Sports Club. Kwenye exclusive ni Bernard Morrison, mzee wa kuwakela, amtesa kigogo TFF, bila kusahau Europe leo Jumamosi ni England versus Italia ambayo game itapigwa saa 3:45 usiku. Hapa nasema kwamba heri si gumzo uraisi Dar es Salaam Yanga African. Aziz Ki deal done asaini miaka miwili Dar es Salaam Yanga African ya ipiga bao Simba Sports Club wa Arabu. Okay, naam, bila kusahau Dar es Salaam Yanga African versus Coastal Union wiki ijayo katika ligi kuu Tanzania bara siku ya Jumatano Juni tarehe 15 utaupata huo mtanange wa Yanga na Coastal Union. Okay, naam, mezani na kutoka gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza nalo kwa kutujuza kwamba utata madai ya vurugu Loliondo, wakati waziri mkuu akifafanua bungeni kinachoendelea katika eneo la Loliondo wilayani Ngorongoro. Picha zimesambaa mitandaoni zikiweza kuonyesha kuwa kuna utata, hivyo hakuna utata kama huo. Naye Kassim Majaliwa aliweza kulithibitishia bunge kusema kuwa hakuna vurugu kama hizo, bali ni uzushi tu wa picha ambazo zimeenea katika mitandao. Hapa nasema si chakula tu, mende sasa wanafugwa kibiashara. Okay, naam. Hapa nasema kwamba jinsi ajali ilivyoua watu 20, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 4 na wa 5. Okay, naam. Hapa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yasema hakuna tishio la usalama Loliondo. Okay, kwa hiyo kila kitu kiko sahihi na swafi kabisa na salama. Hapa nasema ajali tatu eneo moja zilivyoua watu 20. Okay, naam. Hapa nasema Sabaya achomoka kesi ya pili. Taarifa leo kiundani zaidi utaipata katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 20 hapa. Naam, hapa sasa Profesa J atoka Muhimbili baada ya kulazwa siku 127, huku nako Rais Samia akemea migogoro fedha miradi ya dini. Okay, naam. Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba ya mkosa Adebayo ya idi kushusha vifaa. Ni vipi ukizama ndani unapata taarifa hiyo undani zaidi katika ukurasa wa 24. Huku nako Yanga Sports Club ya mfuata Aziz Ki Ivory Coast. Huyo ni Hersi afunga safari kimya kimya kuweza kuhakikisha wanamleta Jangwani, watenga mshahara na donge nono mezani. Okay, naam. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kwenye habari kuu nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ataka nyumba za ibada zijenge maadili, hivyo awataka viongozi wa dini kuhubiri upendo ili kudumisha amani na utulivu nchini. Asema malezi mema ya waumini huzaa raia wema nchini. Hivyo asisitiza serikali haipendi na haitarajii kuona mivutano na mifarakano katika nyumba za ibada kwa sababu ya uwepo wa vitega uchumi. Okay, naam. Hapa nasema waziri mkuu awaonya wanaopotosha alama kule Loliondo, bila kusahau Mama Maria Nyerere aimiza malezi bora. Okay, naam.
Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Magdalena aitwa Sweden. Huyu ni nahodha wa klabu ya Chelsea. Magdalena Eriksson ni mmoja wa wachezaji waliochaguliwa kuunda kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Sweden kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kombe la Europe msimu huu. Okay, naam, huku nako Yanga ya mgomea Mayele. Huo ni uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African umesema huwezi kumuuza nyota wake Fiston Mayele kwa tamaa ya kupata fedha, kwani hawatakuwa na majibu ya kuwapa mashabiki wa kikosi hicho. Okay, naye Sako anukia Uturuki na Sudan. Naam. Raia mwema muungwana ni kitendo Jumamosi ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Ole Sabaya we acha tu aibuaga tena serikali, bado kesi moja, wananchi waibua mjadala mzito. Ni upi amekuaje? Taifa hilo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huko nasema uamuzi mgumu, Rais Samia atangaza bilioni 100 ruzuku ya mafuta kila mwezi. Hiyo ni petroli nayo dizeli. Okay, naam, napendeza. Huku nako sheria ya makosa mtandaoni mwiba. Sheria ya makosa mtandaoni mwiba. Taifa utaipata pia kiundani zaidi katika kurasa wa pili. 2 TIUICO kima cha chini sekta binafsi kitangazwe. Okay, naam. Loliondo sasa kara moto, Majaliwa acharuka, spika aonya wapotoshaji. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Raia mwema muungwana ni kitendo. Tugeuza nyuma upande wa michezo, linatujuza kwamba Yanga iachane na jina la Young African. Huku nako Ethiopia AFCON ya duwaza wa Misri, bila kusahau Aziz Ki ni muda tu kutua Yanga. Okay, naye Sako aiweka Simba njia panda. Okay, nao wanasema familia yake nguri huyu Profesa J amesema asante kwa Watanzania. Okay, hiyo ni msanii nguri kabisa Profesa J Aure, maarufu kwa jina la Profesa J Joseph Haule, kulazwa hospitali ya taifa Muhimbili MNH Dar es Salaam kwa siku 127. Hivyo familia yake imeweza kutoa shukrani kwa wananchi wote kwa kuungana nao kumwombea na kumchangia. Okay, asante. Jamvi la Habari ndilo gazeti nalo hapa mezani katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba wanaopotosha kuhusu Ngorongoro waonywa. Spika Tulia ataka wote wanaopotosha wachukuliwe hatua. Hivyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa afunguka na mwanzo mwisho kinachoendelea, asema wanazungumza kauli za uchonganishi kuhusu eneo hilo, wengi hawajafika Ngorongoro wala Loliondo. Hivyo hadi sasa tayari kaya 293 zimeshaandikisha kwa ajili ya kuhamia Msomera wilayani Handeni. Okay, naam. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linatujuza kwamba Profesa J atoka hospitali chini ya uangalizi maalum kunako Simba Sports Club ya kwama kwa Adebayo kisa mkwanja. Okay, Jamvi la Habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu, nalo linatujuza kwamba serikali yaomba UNESCO kusaidia kukabili ukatili. Okay, kunako dereva aliyezuiwa na polisi mara mbili au mara 20. Okay, naam. Samia naye ataka watu wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Okay, naam. Huku nako Profesa J atoka hospitalini, taifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Na Esabaya apangua kesi nyingine kule Arusha, taifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili, bila kusahau Tanzania Marekani wasanii wasaini usafiri huru wa anga. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Naye akamilisha mchakato wa wakazi wa Ngorongoro kuhamia Handeni. Huyo ni Kassim Majaliwa awaijia juu wapotoshaji Loliondo. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba ya kwama kwa Adebayo, naye Mohamed Salah Keri wachezaji bora PFA.
Okay, Simbu naye aweka wazi kambi ya riadha taifa. Okay, naam, huyo ni Simbu. Naam, wamachinga watetezi wetu katika kurasa zake za mbele gazeti hili nalo linaanza kutujuza kwamba ruzuku ya mafuta shilingi bilioni 100 kila mwezi mpaka kieleweke, asema serikali imeamua kufanya maamuzi magumu ya kujibana ili ipate. Hivyo lengo la uamuzi huo ni kupunguza makali kwa wananchi yanayotokana na upandaji bei mafuta soko la dunia. Okay, hapa nao Sheikh Zuberi asikitishwa na mauaji ya wamekwa wake yanayoendelea bila kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Okay, naam. Naye Waziri Makamba akanusha kupanda kwa gharama za umeme nchini. Huyo Nape ataka kuchukuliwa hatua kali za kisheria wanaosambaza taarifa za uongo zinazoweza kuleta chuki bayana ya serikali na wananchi wake. Okay, naam. Sabaya naye ashinda kesi ya uhujumu uchumi na wenzake sita mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Okay, Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Aziz Ki kuvunja rekodi ya usajili Dar es Salaam Young African. Simba nao yamalizana na kiungo Nigeria usiku wa manane, bila kusahau Diamond Platnumz amfuata Zari the Boss Lady nchini Kenya. Daily News ndiyo gazeti ambalo tunalo hapo nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba crisis the rights of Samia Loliondo proffers of down of face the law. Okay, naam. Daily News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Simba Adebayo sign and is invincible. Okay, naam, huku nako Yanga trampled for Harris presidencies, bila kusahau new coach to decided on Morrison fit. Okay, naam, The Citizen on Sunday katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba next step after Samia's wave of taxes in areas. So the president's statement to waive append taxes dating back for a few years of business has been positive received. However, experts say further steps need to taken beyond the political and the interest of the head of state, including amending law governing taxes. Okay, so you can see here the government plans to boost the cash yards. So the government is taking different measures through the cash cruise border of Tanzania CBT, including of distribution of substance inputs of cash farmer in effect of release the target of producting. Okay, so the full story you can get on page 2. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 11 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakia weekend njema kabisa na iliyotulia, bila kusahau leo Jumamosi katika Europe ni England versus Italy ambayo game itapigwa saa 3 dakika 45 usiku. Basi nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.